الرحمن الرحيم. السلام عليك يا أبا عبد الله. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين. السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا أبا الأئمة الهادين المهديين. السلام عليك يا صريع الدمعة الساكبة. السلام عليك يا صاحب المصيبة الراتبة. السلام عليك وعلى جدك وأبيك. السلام عليك وعلى أمك وأخيك. السلام عليك وعلى الأئمة من ذريتك وبنيك. أشهد لقد طيب الله بك التراب وأوضح بك الكتاب وجعلك وأباك وجدك وأخاك وبنيك عبرة لأولي الألباب يا ابن الميامين الأطياب التالين الكتاب. وجهت سلامي إليك، صلوات الله وسلامه عليك، وجعل أفئدة من الناس تهوي إليك. ما خاب من تمسك بك ولجا إليك. ليتنا كنا معك يا سيدي في أرض كرب وبلاء فنفوز فوزا عظيما. لما خلق الله آدم ونفخ فيه من روحه التفت آدم يمنة العرش فإذا خمسة أشباح، فقال يا رب هل خلقت قبلي من البشر أحدا؟ Alipo muumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Adam na akampulizia roho, akawa Adam sasa na maarifa, ni mtu anaelewa. Aliangalia upande wa kuume wa arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipoangalia akapata kuna vivuli vya watu watano viko upande wa kuume wa arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Adam akamwambia Mungu, ewe Bwana wangu, kwani umeumba mtu mwingine yoyote kabla yangu mimi? Mungu akamwambia, la, hapana, wewe ndiyo mtu wa kwanza ninayekuumba. Adam akamuuliza tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faman haulai alladhina ara asmaahum, hawa ninaoona vivuli vyao, hawa ninaoona majina yao yameandikwa ni ya kina nani? Mwenyezi Mungu akamwambia Adam alayhi salam, haulai khamsatun min wuldik walaulahum ma khalaqtuk wala khalaqtu aljannata wala an-nara wala al-arsh wala al-kursiy wala as-samaa wala al-ard wala al-malaika wala al-jinni wala al-ins. Mungu anamwambia haya majina matano unayoyaona, hivi vivuli vya watu watano unavyoviona ni vinatokana na watoto wako wewe, min wuldik.
Na lau si haya majina ya watu hao watano unayoyaona, na lau si hawa watu watano unaowaona, nisingekuumba wewe Adam. Wewe nimekuumba kwa sababu ya hawa, na wala nisingeiumba pepo, na wala nisingeumba moto, na wala nisingeiumba arshi, na wala nisingekiumba kiti cha enzi, na wala nisingeiumba mbingu, na wala nisingeiumba ardhi, wala malaika, wala majini, wala watu. Hawa watano unaowaona, shaqaqtu lahum asmaan min asma'i, majina yao asili yake yanatokana na majina yangu. Hivi vivuli vya watu watano unavyoviona, majina yao asili yake yanatokana na majina yangu. Fa ana almahmud wa hadha Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hichi kivuli kimoja na hili jina moja unaloliona ni jina la Muhammad, na mimi Mungu ninaitwa Mahmud. Kwa hivyo jina la Muhammad limetolewa kutoka kwenye jina langu. Na hichi kivuli cha pili na jina la pili ni jina la Ali. Wa ana al-a'la wa hadha Ali, mimi ndiyo a'la, mimi ndiyo niko juu zaidi, na huyu ni Ali. Kwa hivyo jina la Ali limetolewa kutoka kwenye jina langu. Wa ana al-fatiru wa hadhihi Fatima, na mimi ndiyo niliyeumba mbingu na ardhi, na mimi ndiyo niliyotengeneza kila kitu ulimwenguni. Kila unachokiona nimekiunda mimi, na huyu ni Fatima, na huyu ni mtengenezaji. Wa ana dhul ihsan wa hadha alhasan. Hichi kivuli chingine na jina nyingine ni jina la Hasan, mwenye kutenda wema. Wa ana dhul ihsan, na huo wema asili yake unatokea kwangu mimi. Wa ana almuhsin wa hadha Husain salawatullahi wasalamuhu alayhi, na mimi ni muhsin, na huyu unayemuona ni Husain, ni muhsin, mwenye kufanya uzuri, mwenye kufanya wema, mwenye kufanya mambo safi, na huyu ni Husain, ni mfanyaji wa mambo mazuri. Alaitu ala nafsi, nimeapa kwa nafsi yangu, hakuna yoyote atakayekuja siku ya Kiyama ana upendo, ana mapenzi, hata kama ni madogo hata kama ni machache, kuhusu hawa watu watano, illa adkhaltuhu jannati. Allahu akbar, isipokuwa nitamuingiza katika pepo yangu. Nimeapa yoyote atakayekuja siku ya Kiyama ana chembe ndogo ya kuwapenda mabwana watano hawa, majina matano haya, Muhammadun wa Aliyun wa Fatima wal Hasan wal Husain, ana chembe ndogo ya kuwapenda, mtu huyo nitamuingiza katika pepo yangu. Alaitu ala nafsi annahu la yatini ahadun wa fi qalbihi mithqalu habatin min khardalin min mahabbati ahadihim illa adkhaltuhu jannati, isipokuwa nitamuingiza katika pepo yangu. Na hii tunaweza kuiita Ni wilada, ni kuzaliwa kwa al-Imamu al-Husain, lakini sio katika ulimwengu huu, ni kuzaliwa katika ulimwengu wa nuru, alamul anwar. Ama tukija katika upande wa ardhini, Husaini sasa amekusha toka kwenye ulimwengu wa nur, ameshatoka kwenye ulimwengu wa tumbo la mama yake, sasa yupo nje, amezaliwa, ametoka kutoka kwenye tumbo la mama yake. Naomba tuisome kwa vizuri na kuimalizia hadithi ya Safia bintu Abdul Muttalib, shangazi yake Mtume Muhammad, alipokabidhiwa Husaini ampelekee babu yake Mtume Muhammad, bali ampelekee baba yake Mtume Muhammad. Safia akamchukua, alipokabidhiwa Mtume, Mtume akambusu kwenye macho yake, alafu akamrudisha kwa Safia huku analia. Huku anasemaje? Huku anasema la'ana Allahu qauman hum qatiluka ya bunay, Mungu awalani watu ambao watakuua wewe mwanangu. Safia akamuuliza Mtume, faqultu fidaka abi wa ummi waman yaktuluh, nani atakayemuua? Mtume akasema taktuluhu fi'atun baghiyatun min bani Umayya, kuna kundi litakalotoka kwenye kumtii Mungu na Mtume la Bani Umayya ndilo litakalomuua Husaini. Na kama hivi Mtume akaona apate fursa ya kwenda kumsalimia binti yake na kumpa hongera kwa kuzaliwa Husain. Akaenda kumsalimia, akampa hongera, lakini akampa habari ya mitihani itakayomkumba Husaini katika maisha yake. Fatima akalia mno, akamuuliza baba yake, akamwambia ni lini msiba huo na kifo hicho kitamtokea Husain? Akamwambia Husaini atauawa kwenye kipindi ambacho mimi sipo wala wewe haupo wala Ali atakuwa vile vile hayupo. Kilio kikazidi, akamwambia sasa ni nani atakayemlilia Husain? Akamwambia ya Fatima, watakuja wanawake katika umma wangu, watawalilia wanawake wa nyumba ya Mtume, na watakuja wanaume watawalilia wanaume katika kizazi cha Mtume. Wayujaddiduna alazaa jailan ba'da jail. Allahu akbar. Na hao wanaume watakaokuja na wanawake watakaokuja, yujaddiduna alazaa, watakuwa kila muda, kila wakati wakifanya matanga, wakifanya vikao na majlisi za kuwalilia ahlul baiti wanaume na wanawake, jailan ba'da jail fi kulli sanatin, katika kila mwaka. Allahu akbar. Fatima usilie sana, Fatima usilie. Fatima anamuuliza baba yake, sasa ni nani atakayemlilia Husaini wakati wewe haupo? Baba yake Ali hayupo, Fatima hayupo, sasa nani atakayemlilia?
Watakuja watu kila mwaka, generation, kizazi na kizazi. Fa idha kana alqiyama tashfa'ina anti linnisa au tushfi'ina anti linnisa, itakapokuwa siku ya Kiyama, wewe Fatima utakuwa kazi yako ni kuwaombea shafaa, ni kuwaombea msamaha wanawake wote waliomlilia Hussein, akina mama waliotoka machozi kwa ajili ya Abi Abdillahi al-Hussein. Wewe Fatima, wewe Zahara, utakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utamwambia Mungu, hawa wasamehe, wafutie madhambi yao. Kwa nini wafutie madhambi yao? Kwa sababu duniani walikusanyika kila mwaka, kila kipindi wakimlilia Hussein, wakiwalilia watoto wa kike waliokumbwa na udhalili kipindi cha Hussein, wakiwalilia mabinti wa al-Imam al-Hussein. Sintomsahau binti aliyezikwa katika ardhi ya Ba'labak, katika wajukuu na vitukuu vya Mtume Muhammad, mtoto kitoto kidogo cha al-Imam al-Hussein kilichouawa kwa sababu ya kukanyagwa ni msafara wa farasi. Katoto kameanguka, msafara mkubwa, farasi walipopita wakakikanyaga kitoto. Na hivi tukizungumza, moja katika vitoto vya kike vya al-Imam al-Hussein kimoja kimezikwa katika mji wa Baalbek. Fatima, siku ya Kiyama, wewe tashfa'ina anti linnisa, utawaombea msamaha wanawake, wa ana ushafi'u lirrijal, na mimi nitakuwa na kazi ya kuwaombea msamaha wanaume waliokuwa wakifanya majlis kila mwaka, waliokuwa wakifanya vikao vya kuwalilia wanaume waliouawa katika ardhi ya Karbala, wanaume ambao mwenyewe Al-Imamu Sadiq alayhi salam ni imam maasum, lakini anafikia mahala anawaambia wale watu waliouawa na Hussein, alladhina badhalu muhajahum duna al-Husayn alayhi salam. Imamu anafikia mahala anasemaje? Laitani kuntu ma'akum fa afuza fawzan azima. Imam maasum Al-Imam Sadiq katika ziyarat Ashura na ziyarat Warith anatamani yeye awe amehudhuria Karbala kumtetea al-Imam al-Husayn. Laitani kuntu ma'akum fa afuza fawzan adhima, natamani ningekuwa nilikuwepo Karbala nikafaulu. Siku ya Kiyama Mtume yeye atatangulia mbele kuwaombea msamaha wale watu waliofanya vikao kila mwaka na majalis na kutokwa machozi kwa ajili ya al-Imam al-Husayn. Wa kullu man baka minhum ala musabi al-Husayn akhadhna biyadihi wa adkhalnahu al-janna, na yoyote atakayelia, yoyote atakayetokwa ni machozi Yoyote atakayehuzunika kwa sababu ya Hussein, Mtume anasema akhadhnahu biyadi, tutamkamata mkono, wa adkhalnahu aljanna, na tutamuingiza peponi. Kwa nini? Kwa sababu yaliyotokea Karbala, yaliyotokea Ashura, ilikuwa ni mashruu, ni projekti ya kumaliza kizazi cha Mtume Muhammad. Ndiyo ilikuwa fikra zilizopo, na ndiyo maana wapenzi wa Huseini na wakumbusheni, Huseini walipouawa watoto wake wote, akamchukua mwanawe wa miezi 6 Abdallah Radhiya kwenda kumuombea maji ya kunywa. Harmala ibn Kahil al-Asadi akamrushia mshare ulioingia kwenye sikio ukatokea sikio jingine. Hawakutolea tu na hapo, hawakuishilia na hilo, walizozana. Wengine wanasema mpeni maji, wengine wanasema msimpe, wengine wakasemaje? Wengine wakasema nyumba hii na familia hii waueni wote. Nyumba hii na familia hii, kizazi hiki cha Muhammad, kwa ibara nyingine, waueni wote, msimbakishe yoyote. Kwa hiyo Karbala ilikuwa ni mashruu ya kumaliza kizazi cha mtume kisiwepo, kama vile walivyomuita makafiri ya kwamba ni abtar, ni mgumba hazai. Mungu akasema la, huyu anazaa na anao watoto. Ya Rabbi la tatrukni wahida faqad tara alkuffara waljuhuda. Huseini Karbala anamwambia Mungu, Mungu usiniache peke yangu. Kwa nini? Kwa sababu mashurua iliyopo ni watoto wote wa Huseini wauawe, asibakie yoyote. Wa ana ushafiu lirrijal, na mimi nitakuwa na kazi ya kuwaombea msamaha wanaume. Ya Fatimatu, ewe Fatima, kullu ainin bakiyatin yauma alqiyama, watu wote watalia siku ya Kiyama. Hakuna jicho ambalo halitotoa machozi siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama kwa sababu ya uzito wake, sio siku ya kawaida. Yauma yafiru almar'u min akhihi, siku ambayo mtu atamkimbia kaka yake, ndugu yake aliyezaliwa naye baba mmoja mama mmoja, atamkimbia, hana habari naye. Lakini kubwa zaidi, wa ummihi wa abihi, mama yako ambaye ni kipenzi chako utakuwa huna habari naye. Baba yako ambaye ndiyo asili yako unamkimbia. Wote utawatoroka. Kwa hiyo hakuna ambaye hatolia. Wa kullu man baka minhum, wa kullu man baka minhum ala musabi al-Husayn akhadhna biyadihi wa adkhalnahu al-janna. Ya Fatima, kullu aynin baqiyatin yawma al-qiyama illa aynan bakat ala musabi al-Husayn. Watu wote watalia siku ya Kiyama isipokuwa jicho ambalo lilimlilia Husaini, hilo halitolia siku ya Kiyama. Fa innaha dhahikatun mustabshiratun binaimi aljanna, jicho hilo litakuwa lina furaha kwa neema za pepo ambalo zitapatiwa. Rayani ibn Shubaib Anaelezwa ni Al-Imamu Ridha alayhi salam ya kwamba kama unataka kulia na kutoa machozi, basi wa kumlilia ni Hussein, ni kizazi cha Ahlul Bait kilichouawa katika ardhi ya Karbala. Husaini amechinjwa kama yudhbahu alqabsh, kama vile anavyochinjwa kondoo ndivyo alivyochinjwa mtoto wa Mtume. Walamma dakhala Du'bal ala al-Imam Ridha, Du'bal al-Khuzai ni mtu aliyekuwa mshairi na mtu aliyekuwa akiwapenda Ahlul Bait kupita kiasi. Siku moja akamtembelea al-Imamu Ridha. Alipofika mbele za al-Imamu Ridha akaimba kasida yake maarufu. Alipotaka kuanza kuimba, Maulaya Ridha alayhi salam akamwambia, naomba usubiri kwanza, niite familia yangu nyuma ya pazia iweze kusikiliza mashairi yako ukiwaomboleza Ahlul Bait alayhimus salam. Al-Imamu Ridha akawakusanya watoto wake wa kike na wake zake. Katika watu waliowaita ilikuwa ni Ummu Farwa. Akamwambia Ummu Farwa, njoo usikie ma sunia bijaddik, yale yaliyofanywa kwa babu zako, kwa babu yako Hussein. Yaqulu Du'bal falamma wasaltu ila qawli, Du'bal akaanza kumwimbia mashairi al-Imamu Ridha alayhi salam. Anasema nilipofika kwenye ubeti unaosema afatimu law khilti al-Husaina mujaddala waqad mata atshanan bishatti furati idhan lalatamti al-hadda fatimu indahu lalatamti al-khadda fatimu indahu wa ajraiti dama al-aini fil wajanati. Fatima ya Zahra, lau ungelimuona Hussein ameanguka, yuko peke yake, hana mtu wa kumsaidia, na amekufa akiwa na kiu kando kando ya mto Furat, Fatima, ungejipiga kwenye uso, ungejipiga makofi na machozi yangekutirizika kutoka kwenye vitukuta vyako. Afatimu law khilti al-Husaini mujaddala waqad mata atshanan bishatti furati idhan lalatamti al-khaddu fatimu indahu wa ajraiti damaa al-aini fil wajanati. Akaendelea kumwimbia quburun bitaibatin, makaburi yametawanyika ya masharifu na watoto wa Mtume. Kila mahala, kila mji utapata kuna kaburi la watoto wa Mtume. Kosa gani ambalo wamelifanya mpaka makaburi yao yametawanyika, wameuawa kila mahala? Mwisho Du'bal anamwimbia imamu, anamwambia kwamba mauti yote yanatisha, lakini kaburi la Hussein kuuawa kando kando ya mto Furati akiwa na kiu. Mwenyewe anasema Du'bal, natamani tamannaitu qablahum qabla hini wafati, natamani ningekufa nisingesikia yaliyotokea katika ardhi ya Karbala. Maulaya Ridha aliposikia maneno haya kutoka kwa Du'bal, baka bukaan shadida, alilia mno, hatta ala sautu, mpaka sauti yake ikanyanyuka juu. Afatimu Law khilti lhusain mujaddala, afatimu law khilti lhusaina mujaddala waqad mata atshana bishatti furati. Fatima huyu, Zahara huyu anayesemeshwa ni Du'bal, ndiyo huyu ambaye kabla ya kifo chake, moja ya wasia wake wa mwisho alimuita mwanawe Zainab. Alipomuita Zainab, wa audaatha amana, akampa amana. Wafuasi wa Hussein, wafuasi wa Ali na Mtume, naomba mnisikilize, ni amana gani ambayo Fatima alimkabidhi binti yake Zainab kabla ya kuondoka duniani. Faqalat bunay idha raaiti akhaki lhusaini wahidan faridan ala ardi Karbala qabilihi fi mwanangu Zainab, na kuachia wasia huu, naomba utekeleze, na kuomba siku utakapomuona kaka yako Hussein wahidan, yuko peke yake, faridan, hana mwenzake, ala ardhi Karbala, katika ardhi ya Karbala, kabilihi fi nahri naomba umbusu katika shingo yake, fa innahu mawdi'u suyuf, kwa sababu sehemu hiyo atakatwa shingo, sehemu hiyo atakatwa katwa. Shamihi fi sadri, naomba umbusu kwenye kifua chake. Fa in bunayya idha raaiti akhaki lhusain, mwanangu utakapomuona ndugu yako Husain yuko peke yake, hana mtu wa kumsaidia, ameanguka ardhini, kabilihi fi nahri, nenda kambusu kwenye shingo yake. Fa innahu mawdi'u suyuf, kwa sababu hiyo shingo ndiyo mahala patakapokatwa na mapanga. Shamihi fi sadri, nenda kambusu kwenye kifua chake. Kwa nini? Fa innahu mawdi'u hawafiri lkhuyul, kwa sababu kwenye kifua chake farasi ndiyo itakuwa mahala pa kupakanyaga kanyaga. Afatimu law khilti lhusaina mujaddala waqad mata atshana bishatti furati. Fatima huyu, Zahara huyu atakuja siku ya Kiyama, atasimama atoe malalamiko kumwambia Mungu, amwambie Mungu, ya Rab arini waladi lhusain, naomba unionyeshe mwanangu Husaini yuko wapi. Fayati nidau min qibali llah, utakuja mlingano kutoka kwa Mungu. Mungu atamwamrisha malaika aseme, ya Fatimatu, ewe Fatima, unamtaka mwanao, undhuri fi qalbi alqiyama, angalia katikati ya watu waliposimama. Fatara waladaha juthatan bila rasi. Fatima atamuona mwanawe, Fatima atamuona kipenzi chake Husain yupo ni juthatan bila rasi, ni jimwili lakini kichwa hakipo. Yani Mungu atamfufua Husaini ala alhaia allati istashhada fiha, kwenye lile ile hali aliyokufia, Ndiyo atakavyofufuliwa. Muqatta'u al-a'dha, baadhi ya viungo vyake vimekatwa. Mahzuza ar-ra's min al-qafa, amekatwa kichwa kupitia kwenye kisogo. Masluba al-imamati warida, amenyang'anywa, hana kilemba wala hana kishali cha kuvaa. Indaha tusihu Zahara, Zahara atakapoona Fatima atakapomuona mwanawe amefufuliwa, ni jimwili halina kichwa, baadhi ya viungo vimekatwa, hana kilemba, hana kitambara, yupo ametapakaa mwili mzima. Zahara atashindwa kuvumilia, atalia huku akisema ai wa walada, ai wa Husaina, ewe mwanangu, ewe Huseni wangu. Fatadujju almalaika lidajjatiha, malaika nao watakuwa wakilia kwa kilio cha Zahara, na watu waliopo kwenye uwanja wa mahshar siku ya Kiyama nao wote hawatonyamaza kimya. Wayasihu aljamii, wote wataanza kupiga kelele wakisema ai wa Husaina. Naomba tuseme wa Husaina, Husain, wa Husaina. Assalamu alayka ya Husaina, assalamu alayka ya Aba Abdillah, assalamu alayka ya ibna Rasulillah, assalamu alayka ya ibna amiri almu'minin, assalamu alayka ya ibna Fatimata az-Zahra, assalamu alayk ya aba al-a'immati al-hadin al-mahdiyin, assalamu alayka ya sari'a ad-dam'ati as-sakiba, assalamu alayk ya sahiba al-musibati ar-ratiba, assalamu alayk wa ala jaddika wa abik, assalamu alayk wa ala ummika wa akhik, assalamu alayk wa ala al-a'immati min dhurriyyatika wa banik. Ashhadu laqad tayyaba Allahu bika at-turab wa awdaha bika al-kitab wa ja'alaka wa abaka wa jaddaka wa akhak wa banik ibratan liuli al-albab. Ya ibna al-mayamin al-atyab التالين الكتاب، وجهت سلامي إليك، وجهت سلامي إليك، صلوات الله وسلامه عليك، وجعل أفئدة من الناس تهوي ما خاب والله من تمسك بك ولجأ إليك. ليتنا يا أبا عبد الله كنا معك في أرض كرب وبلاء فنفوز فوزا عظيما. بل سيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. عطروا مجلسكم بذكر محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. أمان يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. أمان يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. أمان يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, sote tuliohudhuria hapa, kila mwenye changamoto katika maisha yake, kila mwenye mitihani katika maisha yake, Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, muondolee changamoto alizokuwa nazo.
Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka za kikao hiki, kwa baraka za kilio cha Mtume Muhammad kumlilia Al-Imam Al-Husayn alayhi salam, Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kila aliyekuwa na malengo yake, kila aliyekuwa na muradi wake na jambo lake katika hadhara hii na majlisi hii, Mwenyezi Mungu mpitishie na mkamilishie muradi wake na malengo yake. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, sote tuliohudhuria hapa, kila ambaye ana hali mbaya ya uchumi, kila ambaye riziki yake imekuwa ni finyo, Mwenyezi Mungu tunakuomba umpe hali iliyokuwa nzuri ya maisha na riziki yake uifanye kuwa pana. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka zako, kwa nguvu zako, kwa taufiki zako ya Rabbal Alamin, kila aliyehudhuria hapa na ana matatizo ya afya na matatizo ya siha, Mwenyezi Mungu ya Rabbi mpe afya katika afya yako, mpe uzima katika uzima wako. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, tukimaliza siku hizi 12 za majlis, iwe katika sisi hakuna mtu yoyote ana aina yoyote ya maradhi. Kila mwenye presha Mwenyezi Mungu muondolee presha aliyokuwa nayo. Kila mwenye sukari ya Rabbi, kwa baraka za kutajwa al-Imam al-Hussein muondolee sukari aliyokuwa nayo. Kila mwenye matatizo kwenye viungo vyake ya Rabbi muondolee matatizo aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile ya Rabbi, ndugu zetu waliotangulia mbele za haki, hususan wale waliozikwa katika ardhi ya Sungwi, Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka za majlisi hii na kwa baraka za kikao hiki, nawir quburahum binuril iman. Mwenyezi Mungu tia makaburi yao nuru ya iman. Nawir quburahum binuril islam, tia makaburi yao ya Rabbi kwa nuru ya Uislamu. Nawir quburahum binuri ahli albayt alayhimus salam, tia makaburi yao nuru ya ahlul bait alayhimus salam. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka zako na kwa nguvu zako, ij'al quburahum rawdatan min riyadil janna, yafanye makaburi yao ya Rabbi ni mabustani katika mabustani ya peponi. Wala taj'al quburahum hufratan min hufari niran, na wala usiyafanye makaburi yao ni mashimo katika mashimo ya motoni. Birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij alayhim wa alayna wa ala kafati almuslimin, farij alayhim wa alayna wa ala kafati almuslimin, farij alayhim wa alayna wa ala kafati almuslimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin ala hubbi az-zahra thalatha marrat bi a'la aswatikum.